Asante sana kwa kutuwezesha kufinisha usiku kwa mzee mwenzangu.
Asante sana, asante. Yaani asante kwa kutupa kwa chakula. Asante na Mungu akuzidishie.
Sasa sisi tunaendelea na safari yetu kuelekea Ngera.
Akubariki sana.
Na
Asante sana mzee. Asante.
Asante.
asante pia ndugu yangu. Utakapokuwa unarejea, mimi nitaweza kuwashika mkono tena. Mungu awe nanyi katika safari yenu.
Haya, tunashukuru sana mzee, asante sana.
Karibu.
Jamani, mwaenda wapi?
Wewe shika mwanako.
Mwanangu Zingo, njoo.
Hatimaye nilijiunga na msafara wa wakimbizi wenzangu. Kwenye safari nilikuwa namwazia sana rafiki yangu Achanda na Pete Leo tulisoma naye kule Kisimani na hata kucheza kandanda na yeye. Leno alikuwa mreba kama mama yangu. Lile picha la jumba lao kuteketea lilinijia tena akilini.
Mwambie jikaze, safari bado. Nitakufa jamani. Wewe nisaidie tumuondoe hapa. Wewe nisaidie tumuondoe hapa. Nisaidie tumuondoe hapa kijana. Wewe nisaidie tumuondoe hapa kijana, mshike huko. Tutupe hapa kando.
Jamani, bibi amekuwa amefariki.
Lazima itasonga mbele. Maisha ni safari, eh? Tujikaze wenzangu, tujikaze.
Hata kwamba mimi na hofu ile kwa waziri kwenda. Hadi macho ya Mungu ni mengi.
Kwani binadamu si sawa? Ala, kwa nini? Ilikuwa imesalia takriban kilomita 40 kufika mpakani Gera.
Gera! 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 Lakini watu wangu yahuzunisha kwa kuwa mimi sijapata kuiona Gera. Jamani, tumepoteza watu wengi sana. Lakini
Ilipohitimu saa 10 jioni, tulikuwa tushafika mpakani Gera. Maisha ya Gera yalianza rasmi, kwani baridi ya jioni ilikuwa dhiki tosha. Watu waliojulikana kuwa na furaha walivaa sura za huzuni. Mama alikuwa miongoni mwao. Nilishindwa kumweleza, manake sikutaka kumwongeza adha zaidi. Rangi ya ngozi yake ya maji ya kunde iligeuka na kuwa na makambakamba mwilini. Nywele zake za singa ziligeuka zikawa kama za paka. Nilikuwa na jukumu la kumpeleka katika zahanati moja pale Gera. Hatimaye mama aliamua kunipeleka katika shule moja hapo Gera iliyojulikana kama Gera Secondary School for Refugee Children. Kwani masomo hapo yalikuwa na changamoto. Wanafunzi wengi waliopelekwa hapo hawakuenda kwa kusoma, bali walienda kwa kulazimishwa. Basi siku moja nilipatana na rafiki yangu Deno pale mpakani Gera.
Wewe yo, tucheze jamani, wewe unataka mchezo?
Kiaje aje? Bila hivi.
Unafanya hivi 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 hivi, ona hivyo tu. Sasa wewe
Mimi niko na mchezo, mimi niko na mchezo. Mimi niko na mchezo. Twende
taifa maharagwe sawa sawa.
Aje.
Si mimi ndo nakuonyesha sasa hivi. Utaweka hivi, utaweka hivi, alafu utakujua hivi, alafu na wewe unanyanyua.
Leo. Leo.
Zingo.
Deno.
Zingo.
Deno.
Zingo.
Deno. Deno.
Nimekuwa salama.
Unaendelea salama? Na huku nikuuliza, unajua mimi nilifika huku na wazazi wangu. Wale kina nani? Unaishi na nani? Najua mimi nilifika huku na mama yangu. Wazazi wangu. Adeno, nisamehe, mimi rafiki yako, ah. Yaani nimekupata, nisamehe. Nisamehe.